Naitwa Veronica Vincent Chakupewa. Mimi namshukuru Mungu.
Cha kupewa.
Ndiyo.
Ah, sawa. Nataka nisikie vizuri cha kupewa. Karibu sana.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Baba alikuwa yupo kwenye maombi kwa wiki tunayomalizia. Akanitumia message akasema, omba juu yako juu ya roho ya mauti. Mimi nikaomba, nikajiandaa na kuja ibadani. Kweli nilipokuja ibadani nikaendelea na maombi na ile roho nikaona imeniachia. Lakini baada ya ibada ilivyoisha, jioni nilivyorudi nyumbani nikamkuta mtoto wangu hali sio mzuri. Ile mauti ikawa imetoka kwangu imemvaa mwanangu yu hapa Daudi. Kwa kweli nilisema hiki kitu gani? Kwa hiyo nikamchukua mwanangu nikamkimbiza hospitali. Kabla lakini sijamkimbiza hospitali, nilipambana kumwombea. Hata nilipomrudisha nikaendelea kuomba usiku kucha mpaka asubuhi, nikamwona mtoto wangu anaendelea vizuri, nikamwambia twende kwenye maombi. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya mimi na mtoto wangu. Sifa na utukufu ni kwake yeye aliyeniumba.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Na nina shuhuda ya pili.
Wow.
Mimi nina miaka hapa, ikifika tarehe 6 mwezi wa 6 natimiza miaka 16 sina mume. Tuliachana. Kwa hiyo Jumapili iliyopita tuliomba sana hapa. Asubuhi Jumatatu
Tuweke na mic.
nikakuta miss call
Miss call, sema miss call. Sema miss call.
4.
Miss call 4.
Mzazi mwenzangu kanitafuta.
Miaka 16 alikuwa kutafuti kabisa.
Ndio. Alikuwa anitafuta. Na wala hajawahi hata kumuona mtoto wangu.
Hata mtoto hajawahi kumuona toka amezaliwa.
Ndio.
Na wewe upokee miss call.
Kwa hiyo akaniambia, mimi nikaamua kumtafuta, nikampigia simu. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia Jumapili nakuja kuwasalimia. Mimi nikasema acha nikamshuhudie Mungu ili baba aweze kuniombea, akija asiondoke na awepo na ibada.
Mwaka tunafundisha ndoa mahali hapa. Na wewe pokea miss call na simu pige kabisa. Sema amen.